This is Maken Finances, a certified financial educator Jacqueline Temu. Leo sasa nimekuja na mambo ambayo yatakusaidia wewe kujenga nidhamu ya fedha, kwa sababu kutafuta fedha ni jambo moja, kuitunza, kuweza kuimanage na kuiongeza ni jambo jingine. Watu wengi wanapata sana pesa. Ukimuuliza pesa ngapi zimepita kwenye mikono yako tangu Januari mpaka sasa hizi, hakika ni mamilioni. Lakini ngapi zimebaki ni story, ngapi zimebaki ni huzuni. So nataka leo tuzungumze mambo mawili matatu itakayokusaidia wewe ili uweze kujenga nidhamu itakayokusaidia uweze kuiona pesa yako na baadaye pesa iweze kufanyia kazi. Jambo namba moja, hakikisha unajilipa. Jilipe kwanza. Kwenye kila pesa unayoipata, hakikisha kuna pesa ambayo umeitenga kwa ajili ya kuweka akiba na uwekezaji. Kujilipa sio kula kadanse, kujilipa sio kula kamnyweso, kujilipa sio kujinunulia nguo. Kujilipa ni kuset pesa aside, kiwango cha pesa ambazo unaziweka kwa ajili ya kuweka akiba na kuwekeza. Watu wengi wakisikia kujilipa wanafikiria ni kujipa raha baada ya kufanya kazi. Hapana, naomba niwaeleze leo, kujilipa ni kutenga kiasi fulani cha pesa isipungua 10% ya kwako kwa ajili ya kuweka akiba na kuwekeza kwa ajili ya baadaye. Ukitokea unapata changamoto yoyote uweze kufanya hiyo kazi, ile pesa uliojilipa inapaswa kukusaidia wewe uweze kufanya mambo yako bila kuwa na changamoto. So jilipe kwanza, hakikisha usijile ganji. Kila pesa unayoipata tenga isipungue 10% kwa ajili ya kuweka akiba na kuwekeza. Lakini jambo la pili la muhimu sana, ishi chini ya kipato chako. Watu wengi wanapata pesa ni jambo moja, lakini watu wengi wanaishi maisha juu ya kipato wanachokipata. Kuna vitu vitatu hapo. Kuna kuishi ndani ya uwezo wako, kwamba wewe unapata shilingi milioni 1 unaishi maisha ya milioni 1. Kuna kuishi juu ya uwezo wako, wewe unapata milioni 1 lakini maisha yako ni milioni 3. Kuna kuishi chini ya uwezo wako, chini ya kipato chako. Hiyo ndio tunayokushauri leo. Ishi mshahara wako, kipato chako milioni 1, ishi maisha ya 700,000. Na imethibitishwa kwamba unaweza kuishi kwa 70% ya kipato chako na ukaenjoy 100% hiyo ya maisha yako, ya kipato chako. Yaani kwa maana unaweza ukaishi kwa 700,000 wakati mshahara wako ni milioni 1 na ukafurahia maisha na ile 30% ukaiweka akiba. So hakikisha unaishi chini ya kipato chako. Cha tatu, unda bajeti. Bajeti ina stori nyingi sana. Mtu ukimwambia kwa nini una bajeti, anakwambia ni kwa ajili ya matajiri. Una bajeti ya maskini, una bajeti kwa hela gani? No? Lakini bajeti ni nini? Bajeti ni spending plan. Bajeti ni kuipa pesa yako jina na kazi, kuielekeza, kuplan ahead. Nini unataka pesa yako ikufanyie kabla hujashtuka na kujiuliza hivi ile pesa ilienda wapi. Nikikuuliza leo una pesa nyingi sana ambazo ulikuwa umeziweka lakini hukujuai kujua zilienda wapi. Ni kwa sababu haukuzipa jina, ni kwa sababu haukuzipa kazi. So hakikisha una budget itakusaidia kujenga nidhamu ya fedha, kwa sababu kabla hujafanya kitu chochote utakuwa unaangalia bajeti yako ya kama hiki nilipanga, hiki sikupanga. Na cha muhimu kwenye bajeti, hakikisha inagusa maeneo ya matatu. La kwanza, matumizi yako ya lazima ambayo huwezi kuishi bila hayo. Lakini la pili, matumizi yako ya matamanio, kwa sababu tunaishi mara moja na ukiishi vizuri mara moja inatosha. Lakini la tatu ni malengo. Hakikisha bajeti yako inagusa malengo yako ya baadaye, malengo yako ya kifedha, malengo yako ya kustaafu, malengo yako ya project zako za baadaye. So bajeti ni muhimu sana. Cha nne, hakikisha unatengeneza mfuko wa dharura. Mfuko wa dharura ni muhimu sana. Mfuko wa dharura ni safety net. Mfuko wa dharura ni mfuko au ni kiwango cha pesa ambazo kinapaswa kukusaidia wakati una changamoto zote za kifedha, na hizo zinapaswa kuwa umezitengeneza na kuzisave wakati una hali nzuri ya kifedha. So ni sawa sawa na kiwango cha pesa cha sawa sawa na matumizi yako ya mwezi walau kwa miezi 3, 6 hata 12. Hiyo inakusaidia wewe ukipata changamoto usiende kukopa, ya kwa sababu unao mfuko wa dharura. Imagine leo unaamka asubuhi unaambiwa ile kazi unaoifanya ama biashara unaoifanya imekufa. Je, kwa kipindi chote ambacho umefanya hiyo kazi na hiyo biashara, unacho kiwango kiasi gani ambacho ni akiba yako inaweza kukutosha kuishi kwa kipindi ambacho huna kazi? Jiulize hilo swali. Kama unaona huna, basi ujue hiyo hauko vizuri na masuala yako ya kifedha. So ni muhimu sana. Lakini cha tano, hakikisha Unalipa na unakaa mbali na madeni. Moja kati ya changamoto kubwa zinazotukuta nyingi ni kwa sababu ya madeni. Madeni, kuna tofauti kati ya mkopo na deni. Deni ni mkopo uliokosewa adabu, ulitakiwa ulipe saa wakati fulani haujalipa. Na sababu kubwa za madeni ni watu kuishi maisha juu ya kipato chao, kukosa malengo ya kifedha, kukosa plani, ndio kusababisha madeni. So kwa kipindi hiki cha nusu mwaka ambacho kimepita na miezi 6 ambayo imebakia kuelekea mwisho wa mwaka 2024, cha kwanza na kuomba ukae chini utengeneze malengo yako ambayo ni smart. Hakikisha malengo yako yana namba na yana kiwango. Smart kwa maana be specific, kiasi gani, kitu gani unataka kufanya. Measure, hakikisha kuna namba na ambayo unaweza kuyafikia wewe kwa uwezo wako. Then uanze kuya define hayo malengo na ujiwekee target, either ni za kila siku, kila wiki, kila mwezi, au kwa kulingana na kipato chako, ili uweze kutrack kuelekea mwisho wa mwaka uweze kufikia malengo yako ya kifedha. So ukiwa na target ambazo umeset smart goal pamoja na hayo mambo manne ni matano niliyozungumza, yanaweza kukusaidia wewe kujenga nidhamu mpya ya kifedha ambayo itakusaidia kubadilisha maisha na mtazamo wako wa kifedha, na utatoka kwa hapo ulipokuwa. So kwa hayo na mengine mengi, stay with us in our Instagram page ya Makeen Finances kwa ajili ya kuendelea kujifunza na kupata motisha nyingi za masuala mazima ya kifedha na kujikomboa kiuchumi. Karibu sana.